Asante, hebu mpe maiki pale asome
Waebrania sura ya 9,
mstari wa 27.
neno la Bwana linasema 9:27,
Hebu okoa muda.
anasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Neno kifo watu wanaona kama cha kawaida, lakini kifo ni moja ya adhabu. Baada ya mwanadamu wa kwanza kutenda dhambi, Mungu akaweka hukumu ya kifo. Kwa hukumu hii mwanadamu angelitengeneza na angeliogopa. Kifo kinakamata milango mitano ya fahamu: nduguzo, jamaa zako, rafiki zako, hata wakikuita huwezi ukaitika. Hata wakwambie amka, muage mjomba wako, utaweza, wala utasikia lolote lile. Huko kwenye uvuli wa mauti, uvuli usioneneka, umekamata milango yako mitano ya fahamu. Hata waseme hao wanapola mali yako, utanyanyuka tena. Hao wanakuja kukuchukua, utasema kitu, utanyamaza kimya. Biblia inasema baada ya kifo hukumu inachukua nafasi yake. Mungu atusaidie sana. Hukumu inachukua nafasi yake kwa namna gani? Hukumu inachukua nafasi yake kwa matendo yako uliyoyatenda, ya kama yalikuwa ni mabaya, kama yalikuwa mema, yataambatana pamoja nawe. Mungu atusaidie sana. Hebu chunguza moyo wako. Ndugu yetu tutamwona pale mbele aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako. Kuna neema inayokuja, watu wanajua hata siku zao za kufa. Anawaita ndugu zake, anatoa buriani. Mimi nilisikia hotuba ya hayati John Pombe Magufuli, anasema siku nikifa mtanikumbuka. Maneno haya aliyatamka kama nabii aliyejua mbele kuna nini, na akasema mtamwaga sifa nyingi na mtasema hivi na vile, lakini ningalipo hai hamtaweza, hamsemi lolote bali kunirushia madongo. Mungu asaidie sana. Lakini nasimama kwenye neno lile, baada ya kifo ni hukumu. Wamepita mitume wengi, manabii wengi, na wamesimama katika hukumu, wamesimama katika hukumu zao, na kwa kuwa wamesimama katika hukumu hizo, hapo ndipo inapokuwa mwisho wa historia ya mwanadamu. Kwa hiyo chunguza mwendo wako, chunguza tabia yako, maana baada ya kifo ni hukumu, wala si kuombeana, wala si wakati wa kumkomvisi Mungu muweke mahali pema peponi, wala sio siku ya kusema huyu alifanya hivi, Mungu mpe kipaumbele katika ufalme wako. Hapana, nafasi ni ya kwako wewe mwenyewe. Maisha yako matakatifu unayajua, unapotoka na kuingia unajua maisha yako. Ni vizuri ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Dunia kama kuyumba imeyumba sana, dunia kama kutetereka imetetereka sana. Ni jukumu lako wewe kuchangamka, maisha yako ya kiroho yawe salama. Hebu soma Ufunuo 20 mstari wa 12 hadi 15. Naomba microphone apewe pale
Soma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12.
hadi 15.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Biblia inasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama katika hicho kiti cha hukumu, wenye cheo na wasiyekuwa na cheo, wakubwa kwa wadogo, maimamu na wasiyekuwa maimamu, wachungaji na washirika, wamesimama kwenye kiti kile cha hukumu, na kila mmoja akahukumiwa sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu atusaidie. Sote tutasimama katika kiti cha hukumu, na atakaye kalia kile kiti cha hukumu si nabii awaye yoyote, bali ni Kristo Yesu, mpakwa mafuta wa Mungu, atakalia kile kiti cha hukumu, maana yeye ndiye aliyekuja kuwakomboa wanadamu. Wanayekataa ukombozi watasimama kwenye kiti cha hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tutasimama katika kiti kile cha hukumu, inatulazimu kwamba tuwe makini, maana nabii Yohana anasema kwamba nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama kwenye kiti cha hukumu. Ni katika maono, katika ulimwengu wa kiroho, akawaona wenye cheo na wasiyekuwa na cheo, maraisi na wasiyekuwa maraisi, wachungaji, mashehe, maimamu, sijui watu wa makasisi wa aina mbalimbali wamesimama kwenye kiti cha hukumu, na kila mmoja mmoja anahukumiwa sawasawa na matendo yake. Huyu ni Yohana aliyaona haya mafunuo, amefunuliwa na Roho na yakawa wazi. Kwa hiyo tengeneza mambo yako ili siku utakapokufa matendo yako yatakapoambatana na wewe, hakuna propaganda kusema mlaze mahali pema peponi. Ee Mwenyezi Mungu, mweke mtu huyu mahali salama.
Jitunze usitoke katika uwepo wa Mungu.
Hakuna biashara kama hiyo. Matendo yako yataambatana pamoja nawe, ndivyo unaposema.
Unapokuwa mikononi mwa Mungu ni mahali ambapo pana usalama, ni mahali ambapo Mungu anakulinda, ni mahali ambapo uwepo wa Mungu unakuzunguka. Wengi waliopo ndani ya kanisa wanatamani kutoka ili waende duniani. Dunia sasa haina amani, dunia inatetereka, wasomi wanarusha mambo magumu na mazito, yamkini hawatamani hata kuona mwanadamu akikaa chini ya jua. Wewe uliopo ndani, mkimbilie Mola wako, kumbuka ibada, msujudie Mungu wako, mimina moyo wako kwa Mungu wako, maana ipo siku utasimama kwenye kiti cha hukumu na usitamani kutoka nje, maana uko nje Biblia inasema wako mbwa na wachawi, wako wanajimu, wafuga majini, wote watendaye dhambi chafu na mbaya wako nje, na wote mishale yao au ghadhabu yao ni kwa mtakatifu. Nawe usiposimama katika utakatifu, hakika kwamba hao maadui watakumaliza kabla ya wakati wako, na hasira na ghadhabu inaweza ikainuka ndani yako na ukamaliza vibaya, maana hukumu ya Mungu iko mbele yako. Simama katika utakatifu, tembea katika utakatifu, maana Bwana analiandaa kanisa lake ili apate kulichukua. Haijalishi kwamba kanisa lake ni la FPCT, haijalishi ya kwamba ni Roman Catholic, haijalishi kwamba ni Islamic, haijalishi kwamba ni Buddhism, yeye anaangalia watakatifu. Watakatifu walio bora, hao ndiye Mungu anayependezwa nao, sio wenye dini kubwa, sio wenye mavazi makubwa, sio wenye namna gani. Yeye anaangalia mtu ambaye ni mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina, amina.
Tuangalie Mathayo 12 mstari wa 36, tuangalie kuhusu hii hukumu iliyopo mbele yetu. Soma mahali pale. Mwingine afungue Mhubiri 12:14. Mathayo 12:36, Biblia inasemaje?
Nasoma katika jina la Bwana. Anasema mstari wa 36, anasema basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Bwana Yesu atusaidie. Chunga sana moyo wako, chunga sana ulimi wako, chunga sana maneno yako. Kila neno utakalolitoa, hilo neno litasababisha siku
Nitolee hesabu katika siku ya mwisho. Ndiyo maana Biblia inasema kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake, na siku ya hukumu, siku inakuja utasimama katika hukumu. Wengi wanajisahau kama wao ni wapitaji, wanakuwa wakorofi, wanakuwa na maneno makali, wanakuwa na mambo magumu na mazito. Wamekuwa ni watu ambao si wacha Mungu na wala wataki kusikia habari za Mungu, lakini ipo siku utatoa hesabu ya mambo yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Hukumu iko mbele yako, na kwa kuwa hukumu iko mbele yako, haijalishi wewe ni maamuma, hujui chochote, wewe ni mshirika mwabudu mizimu, Mungu atakuonea huruma? La hasha. Kila mmoja atasimama kwenye kiti cha hukumu na kila mmoja atatoa hesabu ya mambo yake. Chunga sana, chunguza. Ukiamka asubuhi salama, mshukuru Mungu, ujue ni kwa neema. Dunia inayumbayumba sana, dunia inawayawaya sana kama machela. Ukimaliza siku unaingia siku nyingine, piga magoti, mshukuru Mungu, maana Bwana amekupa nafasi ya upendeleo. Bwana na makusudi utengeneze. Usijisahau ukajiona wewe ni wa milele, usijisahau ukajiona kwamba wewe umefika, bado una safari ya kwenda mbinguni. Wewe ni kanisa linalosafiri kwenda mbinguni na wala sio kanisa linalopiga mataimu hapa duniani. Siku moja utaondoka, watakufunga kwenye sanda na wewe watakupeleka usikotaka, na kisha utatoa hesabu ya mambo yako. Tengeneza mambo yako. Mambo uliyo nayo unayajua, siri ya moyo wako unajua, matendo na tabia yako unajua, hila na unafiki uliokuwa nao unajua. Unajionyesha kama kondoo, kumbe ni nyoka na mbwa mwitu. Tengeneza mambo yako, Bwana na makusudi katika maisha yako, ili siku moja akupate kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana alisema, ninakwenda kuandalia makao, maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mema. Watakatifu wameandaliwa sehemu iliyo salama, na watu wa dhambi wa kujichanganya wameandaliwa sehemu yao ni kwenye ziwa la moto, wataishi humo milele na milele. Ni hesabu isiyokuwa na mwisho. Tengeneza mambo yako, wala zile propaganda za kusema muweke fulani mahali pema peponi. Hatuwezi tukamconvince Mungu kumshawishi akuweke mahali pema peponi, na huku uling'ang'ania uchawi, uling'ang'ania uzinzi, uling'ang'ania uchafu, uling'ang'ania mambo mabaya, uling'ang'ania michepuko, eti tusimame tuseme muweke mahali pema peponi. Hakuna kitu kama hicho. Kitu cha muhimu ni utengeneze mwenyewe. Maisha yako unayajua mwenyewe, tembea yako unajua mwenyewe, maneno yako unayajua mwenyewe. Mungu amekupa siku, piga magoti, mshukuru Mungu. Sasa hivi watu wanakatika kama kuku wenye mdonde. Yule mama tulimsaidia hapa Jumapili, leo hayupo duniani, kisha peperuka. Kwa hiyo dunia inanyonya, inachukua mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ni jukumu lako kujiangalia, ni jukumu lako kujichunguza. Kuna watu wenye chuki, tena chuki mbaya, hata kuua mtu, hawana moyo wa msamaha. Lakini kumbuka, siku moja utahukumiwa. Wengine hata wanachukia hata watumishi wa Mungu, hawapendi hata kuwaona. Hiyo ni roho, kwa kuwa ipo, tunawaambia likemeni toke, maana wewe si wa umilele. Siku moja utasimama kwenye kiti cha hukumu. Mhubiri 12 mstari wa 14, Biblia inasemaje?
Ule mstari wa 14 unasema,
Soma mstari wa 14.
Mhubiri 12 mstari wa 14 nao unasema, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwekwa jema au likiwa baya.
Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo ilivyo, Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumu kwa kila kazi na mambo yako ya sirini, likiwa jema au baya, yeye atatoa hukumu mbele zako. Kuna watu wanakuwa na siri ndani ya mioyo yao, tena siri mbaya zaidi. Siri
Itawekwa wazi na utasimama kwenye kiti cha hukumu. Tunakumbushana ya kwamba sisi si wa milele. Ikiwa wanapita waliye watu mbalimbali, wewe ni nani? Kama uhai basi ni kwa neema ya Mungu. Kumbuka ibada yako Jumatano, hudhuria ibada. Mmoja wa kina mama wanapiga kelele, kina mama njoeni, unafikiri umepona, unafikiri umefika. Kuna siku utadondoka huko sokoni, kuna siku utadondoka popote, hata kwenye ajali mbalimbali. Bwana haijalishi kwamba amekuandalia umauti gani, lakini tutabaki tunaomboleza, lakini wewe umeondoka. Kwa kuwa tujui siku wala saa, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza moyo wako, chunguza moyo wako, angalia kwamba unaishi maisha matakatifu au la hasha. Kila mmoja anajua moyo wake, anajua siri aliyokuwa nayo, anajua anapomwazia mwenzake. Kama ni wazo baya, kuna watu wanahukumiana mpaka kumuua kabisa. Yaani anasema ili bora niondoke nife kabisa. Wazo hilo ni baya. Mungu anahitaji uwe na wazo zuri. Kumbuka maombi, kumbuka muumba wako, tengeneza maisha yako, ishi maisha matakatifu.
Ishi ndani yako, maana siku moja utatoa hesabu ya matendo yako. Mathayo 12 mstari wa 29 hadi ule wa 50, Biblia inasemaje?
Soma.
Mathayo 13 mstari wa 49 hadi 50.
Neno la Bwana linasema 49 hadi 52. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Ndivyo Biblia inavyosema itakavyokuwa katika siku za mwisho. Malaika watawatenga walio waovu na walio watakatifu. Wako watu wanajificha katika dini. Wako watu wanaona kama ni suna kumchinja mwenzake, hata kubirigua shingo yake, lakini ipo siku utatoa hesabu ya mambo yako. Dini si kichaka cha kujificha makahaba, wachawi na wawiti. Dini ni sehemu ya kumtafuta Mungu, ni ramani inayomfanya mtu ajue kumtafuta Mungu hata kwa kumpapasa papasa. Ndiyo maana Biblia inavyosema ndivyo itakavyokuwa nyakati za mwisho, Mungu atakapobagua kondoo na mbuzi, na pia malaika watawaweka, wewe kaa mkono huu, wewe kaa mkono ule. Tunakumbushana ya kwamba hukumu iko mbele zako, na Mungu kwa kuwa anakupenda na Mungu kwa kuwa anakuheshimu, naomba na wewe jiheshimu kwamba Mungu anatambua mambo yako, Mungu anatambua maisha yako, Mungu anatambua wazo lako, Mungu anatambua michepuko yako, Mungu anatambua maneno yako, Mungu anatambua chuki zako, Mungu anatambua hata ubaya uliobeba ndani ya moyo wako. Huyo uliyembeba wewe unamjua, tena umpendi, tena unamchukia, tena upendi hata kumsalimia. Hata ndani ya hekalu wako watu hawasalimiani wakifikiri ndiyo utakatifu. Atampa mkono huyu, yule atampita kama kituo cha polisi, hana habari na yeye, eti kwa kuwa ampendi. Kumbuka hukumu iko mbele yako. Tengeneza mambo yako, tengeneza maisha yako, maana Mungu anakukumbusha ipo siku utaondoka, na wala tutasema mweke mahali pema peponi. Na kama tukipitiwa tukisema Mungu asikii dua hiyo, maana umekwisha kufa. Kwa sasa hivi tunakushauri. Ndiyo maana yule tajiri akasema, Baba Ibrahimu, hebu mtume Lazaro huko duniani akawaambie ndugu zangu wasije wakafika mahali hapa kwa mateso. Yeye akasema, wasipowasikia Musa na manabii, wasipowasikia wachungaji na makasisi, wasipowasikia mashehe na maanani, basi hata atoke mtu akafufuka kutoka kwenye kaburi, hawezi akaweza akalitii neno lolote. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuheshimu na kutembea katika neno. Wewe ni kuheshimu kwamba siku moja utapita. Kaa katika maisha matakatifu, tumika katika utakatifu, tembea katika utakatifu, na Mungu ndiye anayesema ninapendezwa na watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora. Bwana Yesu atusaidie.
Hebu tuangalie Yeremia 16 mstari wa 17 anatuambia nini?
Yeremia 16,
Mstari wa 17, hebu soma mahali pale, mwingine atafungua Ezekiel 18:23.
Yeremia 16 mstari wa 17 anasema, maana macho yangu yasiangalia njia zote, maana macho yangu yasiangalia njia zao zote, hawakufichwa uso wangu usiwaone, wala hawakusirika uovu wao, macho yangu yasiuone.
Mungu atusaidie sana. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Anasema macho yangu yasiangalie njia zako zote, pia maovu yako yote. Kwako wewe hakuna jambo lililosirika. Kila jambo unalolitenda na kila ubaradhuli na ufirauni unaotenda, yeye Mwenyezi Mungu anauona. Na kama anauona, jukumu lako ni kuishi maisha matakatifu. Kristo aliyekufa pale msalabani akasema imekwisha. Ukasimama katika msingi huu, maana mitume na manabii, kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuishi maisha matakatifu. Ni wakati wa kuchangamka. Roho ya mauti imeshaandaliwa. Roho ya mauti inatembea, na roho ya mauti ikikukamata lazima utapiga saruti na utakauka. Roho ya mauti ni roho kabisa inayotembea, ikikukamata utatoa macho kama ngumi. Roho ya mauti inatembea usiku na mchana. Sisi kazi yetu ni kujiweka salama na kupambana na roho hizi za umauti na kupambana na majini ambayo yanajua wakati wake uliobakia ni mchache, ni kupambana na hawa wanayetuma mabomu ya nyuklia, hata mabomu ya sumu na kuharibu kazi zao. Piga na kusambaza, tawanya hizo. Ndiyo kazi ya mtakatifu. Si wakati wa kuenjoy, ni wakati wa mapambano, ni wakati wa kutulia, ni wakati wa kuharibu madhabahu za mapepo na majini, ni wakati wa kusimama na kukomboa familia yako, maana adui anajua wakati wake uliobakia ni mchache. Simama katika utakatifu, ombea familia yako, ruhusu amani ingie, itafute amani kwa bidii, maana Bwana wa amani ndiye atakayekutetea uwapo chini ya jua. Mungu atusaidie sana. Ukila leo umeshiba, mshukuru Mungu, muombe Mungu akupe chakula cha siku nyingine. Wewe uwe mtu mcha Mungu, ujue kwamba ulichokipata kwa wakati huo ni Bwana amekupa, maana yeye macho yake yanatembea ulimwenguni pote yakiwaangalia watakatifu na wanadamu wote. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa maisha yako ni mabaya, ikiwa maisha yako ni michanganyo, hakika utamaliza vibaya, hakika utamaliza vibaya. Mzee mmoja alimaliza vibaya, tena alikuwa ni mzee wa kanisa. Siku ya kufa kwake, kumbe alikuwa na mambo ya kuchanganya. Anaanza kukanyaga ukuta, we ushinde, huyo anakuja, huyo anakanyaga ukuta, kumbe ni vitu alivyoviua na michezo michafu aliyokuwa nayo. Zile roho zikaanza kumdaka, zile roho zikaanza kumfuatilia. Ishi maisha matakatifu, umalize kwa amani na kwa usalama. Hata malaika anapoonekana kwako asionekane kama wakutisha, aonekane kama malaika mwema. Unatabasamu, unamaliza safari yako njema, unasema naona mbingu zimefunguka na malaika anakuja kuchukua. Hapo ndipo unamaliza safari yako kwa amani, kuliko kufa kwa kumaanika. Oh, wanakuja kunichukua watu hao wabaya muwaoni, oh hivi na vile, utamaliza vibaya, na sehemu unakokwenda ni kwenye ziwa la moto. Luka 13 mstari ule wa 3.
Soma 300 na mstari wa 3, neno la Bwana linasema, nawaambia hii sivyo, nawaambia sivyo. Luka 13 mstari wa 3 anasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Hiyo soma. Bwana Yesu atusaidie. Anasema nawaambia, nawakumbusha, Ninyi nyote msipotubu, yeye atakuja kuangamiza. Ninashukuru kwamba kuna kijana anasema nakuja kumpa Yesu maisha yangu. Amegundua. Na ukiona mtu anaokoka ni neema ya Mungu, ni Roho Mtakatifu anamvuta mtu yule. Ukimwona mtu anatengeneza, Roho Mtakatifu anamvuta mtu yule. Ukimwona mtu hataki kutengeneza, anasema shahidi yako ni nani na nani aliniona, nilivaa nguo gani, huyo ni shetani amemkamata na mtu huyo atakufa kwenye dhambi. Roho Mtakatifu alikuwa na makusudi na mtu mmoja, akaniambia, baba mchungaji, naomba uniombee. Mimi sitaweza kulala bila kutembea na wanawake nje, maana roho inanisukuma, nakosa amani kabisa, mpaka nitembee 5 6. Yaani ni roho kabisa, alikiri kwa kinywa chake kwamba nimezurura, nimetembea, yaani mwili unanisumbua. Baba mchungaji, naomba uniombee. Nikasema sijapata kuona mama jasiri kama huyo. Na mume wako huwa anamtoroka, akisema naenda mnadani na mimi nakwenda hivi, akisema nakwenda hivi na yeye anakwenda hivi. Kwa hiyo Roho wa Bwana akamkamata kwenye kona, akaamua kutengeneza kwa dhati. Nilipoweka mikono nikampigia simu, unasikiaje msukumo ule bado upo? Anasema baba mchungaji, umeondoka, nasikia amani, nasoma na Biblia.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu aliye na makusudi na wewe ukamtii na kutengeneza. Wengi wanakufa kwa ajili ya aibu, wengi wanakufa kwa ajili ya siri wanazoziweka ndani ya mioyo yao. Nasema tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya moyo wako, maana Mungu aliye hai anakujua maisha yako. Ipo siku utalala mauti, ipo siku mauti yatakukamata, na hii mauti Biblia inasema itakamatwa siku ya mwisho na itatupwa kwenye ziwa la moto. Na kabla mauti haijakamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto, wewe ishi maisha matakatifu. Roho ya mauti ni roho kabisa inayotenda kazi. Roho ya mauti ni roho, haijalishi wewe ni sultani, wewe ni mtu gani, wewe una wadhifa gani, yaani ukipita kwenye anga zake inakupamia na unaondoka. Ishi maisha matakatifu, tengeneza. Hujui kesho itakuwaje, hujui mtondogoo itakuwaje. Hebu ishi maisha matakatifu. Dunia kama kuyumba imeyumba sana, dunia kama kutetereka imetetereka sana. Ishi maisha matakatifu, hofu ondoa ndani yako, hata kama umemwaga atomi kila hiki na kile, lakini ishi maisha matakatifu, utamwona Bwana anakushindia, utamwona Bwana anakutetea, utamwona Bwana anakuepusha. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tuangalie Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 13.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13 nasema.
Hivi tumesoma Methali?
Bado.
Hebu soma Methali kwanza 28 tumalizie Yoeli na kwenda kumaliza. Methali 23.
Methali 23.
Methali 28 mstari wa 13, sorry.
Tasoma 28 mstari ule wa 13. Nasema hivi. 28 mstari wa 13 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sijui neno hili alisema Yesu kwa wapagani total, sijui asema na kwa Wakristo mle walikuwemo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wapo watu wanaficha dhambi zao. Watu wapo wenye kiburi, wako watu wanayejiinua, wako watu wasiyependa suluhu, wako watu wasiyependa msamaha. Hiyo yote ni dhambi inayemsumbua mwanadamu. Utakuta mtu anakuwa na kiburi, utakuta mtu anajiinua, hataki suluhu, ni mtu mwenye hasira, ukimwambia hivi alichukia, kiburi kiliota ndani yake. Kuna watu wana kiburi. Sijui ni kitabu gani nasema ni heri ukakaa sijui na nani kuliko ukae na mgomvi, ukakaa sijui kwenye pembe ya nyumba. Hebu isome mahali pale. Yaani nasema, yaani nashangaa hekima ya Anasema ni heri ukakaa katika pembe ya nyumba kuliko kukaa na mtu mgomvi. Yaani kuna watu wenye kiburi mpaka unaona nyumba kuikalia ni mbaya. Kuna watu wakorofi mpaka unatamani uhame nyumba. Kuna watu wajeuri mpaka unasema kwa nini nimepita njia hii. Kuna watu ambaye hawapendi suluhu mpaka unasema kiumbe huyu ni wa namna gani. Kuna watu ni wa ajabu zaidi. Ndiyo maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unajua maisha yako kama ni mema au la sio mema, wewe unajua. Hebu chunguza moyo wako, maana wewe sio milele. Hebu chunguza tabia yako, maana wewe sio milele. Kila nafsi itaonja mauti. Hakuna mtu ataishi hapa miaka nenda miaka rudi, utapita na utasimama kwenye kiti cha hukumu. Tengeneza mambo yako. Anasema si mwepesi wa hasira, japo nilitenda dhambi, japo umefanya dhambi kubwa za kuchukiza, nirudieni mimi na moyo wa upole. Ninawarehemu makumi na maelfu na ninawasamehe dhambi zao. Nirudieni mimi, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza mambo yako, mrudie Mungu wako. Maisha yako nayajua. Dunia imeharibika, dunia inawayawaya. Walionena mitume na manabii sasa yanatimia, na kwa kuwa yanatimia, uyaonapo haya